Katika kina dada ambao wanakuwaga loyal kwa timu zao na huwa wanatambua support ambazo huwa wanapewa na timu zao, basi huwezi kuacha kumtaja mwanadada Zuchu. Amekuwa ni mtu ambaye anaiheshimu Wasafi kupita kawaida, heshima yake imekuwa ni kubwa sana, na ye mwenyewe pia anatambua nafasi ya Wasafi kwenye maisha yake. Anathamini vipaji na vipawa mbalimbali vinavyoibuka ndani ya Wasafi kwa sababu hata ye mwenyewe aliibuliwa katika mazingira ambayo wengi hawakuyatarajia. Sasa bana, safari hii sijui amechafukwa na nini Zuchu. Design kama ile hali ya uvumilivu, kuvumilia vumilia ujinga amekataa kabisa, hataki tena kusubiri subiri utoto, ujinga ujinga, design kama hataki tena. Ameamua kuvunja ukimya, kukataa unyonge na kufanya maisha yake katika hali ya userious zaidi. Ni swala ambalo kiukweli limeshtua watu wengi sana. Wengi hawakutarajia hili na wengi hawakutegemea kama Zuchu atakuja kuibuka na sakata kama hili ama atakuja kuibuka na ishu kama hii. Kiukweli ni ngumu kwa mtoto wa kike yeyote ambaye unapambana kadri uwezavyo, unaendelea na kufanya promotion ya kazi yako nzuri kabisa, lakini katikati ya safari yako kuna mtu anaibuka kuleta story ambazo kwa wakati huo wewe utamani ziende sana, unatamani kazi yako ndio isikike, alafu mtu anakurudisha nyuma. Sasa Wasafi tunafahamu ni recording label ambayo Wasafi Classic Baby WCB ambapo Zuchu anafanya kazi, lakini iko very connected na Wasafi Media. Hapa tunamaanisha Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. Sasa kupitia Wasafi FM kipindi cha Mashamsham, Juma Lokole pamoja na watangazaji wenzie walimuita kaka wa Diamond Platnumz Ricardo Momo, na moja kati ya kitu ambacho walikihoji ni kwamba inakuwaje, yeye anamshauri nini Diamond Platnumz kuhusu kutangaza ndoa kwa Zuchu. Ni kwa sababu ni muda mrefu Zuchu amekuwa akiomba na akionyesha kabisa matamanio yake ya kuthaminiwa kama mwanandoa kwa Diamond Platnumz, lakini haijawa hivyo. Yeye kama kaka anashauri vipi, anamshauri nini Diamond Platnumz? Ikumbukwe ni kipindi kifupi tu Zuchu ametoka kwenye drama hii hii yake yeye pamoja na Diamond Platnumz kwamba wameachana, hawako sawa na mambo kadha wa kadha, ambalo pia lilimuibulia na kumsababishia maneno mengi sana ambayo si rafiki kwa upande wake. Sasa Ricardo Momo alijibu kwa hekima sana, amesema kuna muda ambapo mtoto anakuwa na umri ambao kila kitu kitafanyika ataamuliwa na wazazi, aidha mama au baba, lakini kuna umri unafika mtu unakuwa unaamua mwenyewe mambo yako. Ndio hekima ambayo alijibu kwamba so Diamond Platnumz amefikia umri ambao yeye ndiye mwenye kuamua mambo yake. Lakini kitendo hiki kilimkera sana Zuchu. Aliwachana sana Wasafi, na hii sio mara ya kwanza, akiwemo Juma Lokole ambaye anaendesha hicho kipindi, ambaye Juma Lokole pia na yeye leo ametoa statement kwamba Zuchu anampenda sana, lakini asisahau kwamba kazi ya umbea ni kazi ambayo yeye Juma imemuweka pale na inamlipa. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Zuchu aliamua kuvua ukimya na kukataa unyonge kabisa, akawachana vibaya mno. Naweza nikasema hapa Zuchu kaamua kuwavuruga Wasafi kwa sababu mpenzi wake ndo bosi, alafu kionyesha yeye kuchukizwa nini kinachoenda kuendelea, kwa kaivuruga vibaya mno. Akasema hebu naomba nitoe tamko, sina haja wala si lazima mimi kuolewa na Nasibu. Ifike hatua mtafute vingine vya kuhoji. Hana ulazima hata ya kuwa na mimi, sijawahi kumshikia bastola wala kumteka. Ana haki ya kwenda kokote anakoridhika. Maana naona mmeacha kazi, mnafanya kazi mpya kudiscredit na kutafuta comments na likes, barua yenu ya wazi. Zuchu huyo. Hiyo ilikuwa ni posti ya kwanza, huku akisisitiza kwamba yeye hajawahi kumshikia bastola Diamond Platnumz, hajawahi kufanya jambo lolote ambalo linaweza likamlazimisha Diamond Platnumz kubaki upande wake. Lakini si hivyo tu, ameenda mbali zaidi, akaanza akaandika haya, akafuata akasema, maana naona huyo Nasibu akiwa na mwanamke dunia nzima inaacha kazi na kuanza kumwandama. Watu wote, taasisi nzima, kipindi na vipindi vyote. Ikitokea siku hata mtu iwe birthday yake tu, mtatafuta tu namna mniongelee. Kama ni rahisi sana kumng'ang'ania, waambieni hao mnaotaka awe naye wakang'ang'anie tuone.
Kubwa sijaliona, anasema kubwa sijaliona, nazaliwa na mamangu tayari maarufu, hamumuoni, anasema hamunioni kumaliza radio wala ndugu zangu au watu wangu kuongelea jambo moja kucha. Basi fanyeni hivi, mshaurini aniache muone kama nitamfata na mabomu. Stupid nonsense. Ebu choreni mpaka, sio kutwa kujifanya mnanimudu. Sasa nasubiria nione this time napelekwa mbwa mahakamani. Kutwa ndoa ndoa ndoa, hatuli vikashuka. Kichambo cha Kizanzibari hapa. Of course Zuchu ameamua kutoa ule ukimya kabisa, na kitu ambacho nimekiona hapa ni kweli panic inahusika, na amesema kwamba haoni kubwa lolote la ajabu yeye kuwa na Diamond Platnumz kwa sababu amezaliwa kwenye familia ambayo tayari ni maarufu, mama yake ni maarufu, kwa kama ni umaarufu umeanzia tangu nyumbani. Kazaliwa na muona mama ni maarufu, watu wanaowazunguka pia kuna umaarufu ndani yake ambao kwa namna moja ama nyingine umewekwa hapo. Sasa haoni maswala yoyote ya kumfanya awe victim kiasi hicho, kisa tu kuwa na Nasibu. Lakini ameongeza swala ambalo kiukweli yawezekana likaja likaibua mjadala mkubwa sana. Zuchu alichokisema akasema, kama mnahisi kumng'ang'ania Diamond Platnumz ni rahisi, basi waambieni hao mnaotaka awe nao wamng'ang'anie, au mwambieni aniache kabisa, aniache, alafu muone kama nitamshikia bastola au nitaenda kwake na mabomu kumng'ang'ania harudi. So ni wazi kabisa kwamba huyu binti ili swala linamkata, na kwa namna moja ama nyingine ni kama amechoka hivi kusikia kila mara likiongelewa, na mbaya zaidi ni linaongelewa nyumbani, redio ya nyumbani ambayo kwa kipindi hiki ilitakiwa kusupport, kupublish, lakini pia kutangaza kuhusu kazi yake mpya ambayo amekuwa akiifanya kwa sasa. Tunafahamu kabisa Zuchu na album mpya Peace and Money ambayo inaendelea kufanya vizuri kabisa. Lollipop, bonge moja la track ambayo inakula promo ya kutosha akiwa na Yemi Alade, lakini pia ni aina ya EP ambayo, I mean, aina ya project album ambayo tayari imeshatimiza streams wa kutosha huko Audiomack, zaidi ya milioni, na ni kitu ambacho kiukweli mtu hatakiwi kukipuuza. Sasa kinachomuumiza ni kwamba watu hawaoni hayo yote, hawatambui hayo yote, lakini mwisho wa siku wanamuandama na kuyazongelea mambo ya mahusiano ambayo obviously kinachoendelea ni kumfanya ama kuonekana kama ndoa basi ni kitu ambacho Zuchu anakihitaji kupita kawaida. Amegusia vitu vingi ambavyo mara nyingi amekuwa akisemwa kuhusiana na hii, kuhusu uking'ang'a. Moja kati ya kitu ambacho yeye amekisema kama kung'ang'ania ama kama ung'ang'anizi ni rahisi, basi wakajaribu na wao ama wakawaambia watu ambao wanataka wamng'ang'anie ama wang'ang'anie yeye Zuchu ili na wao wakang'ang'anie kama ambavyo yeye anang'ang'ania. Lakini kama wanahisi pia yeye kuwa na Nasibu kamlazimisha, basi waache. Sasa Juma Lokole baada ya hilo, of course aliandika usiku sana. Zuchu aliandika hii posti usiku na aliweka kwenye Insta story yake. Baadaye Juma Lokole akajitetea kwamba si kwamba namchukia Zuchu, mimi simchukii Zuchu, na Zuchu anatakiwa kuelewa kwamba mimi nimeajiliwa Wasafi kwa sababu ya umbea na kazi yangu mimi ni umbea. Na akaongeza kwamba yale yote anayoyazungumza yeye si kwamba anayatoa moyoni kwake ama ni mawazo ambayo yeye anataka ayafikishe, si mawazo yake, isipokuwa ni mambo ambayo yanatoka kwenye mitandao ya kijamii na yeye ni mtu ambaye anawakilisha yale mambo yaliyoko mtandaoni. Hivyo kwa Zuchu akisema hawali vikashuka kwa sababu anajadiliwa, atakuwa anamkosea, kwa sababu yeye anadai ya kwamba anafikisha ujumbe kwa jamii ambayo inamtazama na anajaribu kumuonyesha kwamba jamii inazungumza nini kuhusu yeye.
Anajaribu kumweleza kwamba jamii inazungumza nini kuhusu mahusiano yake, na ni moja kwa moja kwamba sio kitu ambacho yeye anakitoa purposefully kwa ajili ya kumuumiza ama kwa ajili ya kumfanya Zuchu ajisikie vibaya, isipokuwa ni kitu ambacho anakitoa kuwakilisha ama kuwasemea wale walioko katika mitandao ya kijamii. Na kazi kubwa ya Juma Lokole, as he said, ni umbea. Maoni yako ni yapi? Niachie kwenye ulimwengu wa comment hapo chini. Usisahau kusubscribe na turn on notification, maana Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere. Usisahau pia kutufollow Instagram pamoja na Facebook page yetu kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.